Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo baadhi ya madereva wa vyombo vya moto na baadhi ya wakazi wa mjini Unguja wamesema kuwa tatizo la kukosekana kwa mafuta aina ya diesel na petroli limeathiri shughuli zao kutokana na kupoteza muda mwingi katika vituo vya mafuta.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyepo Unguja, baadhi ya madereva pamoja na wakazi hao wamesema kuwa wanalazimika sasa kukaa katika vituo vya mafuta kwa muda mrefu ili kupata huduma ya mafuta hayo na hivyo kuchelewa katika maeneo yao ya kazi. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Somo Mwavura kutoka Unguja.
Ukitazama kwa haraka unaweza kudhani kuwa ni magari yameegeshwa. La hasha. Huu ni msururu wa magari ukielekea katika kituo cha mafuta kilichopo eneo la Kijangwani mjini Unguja kufuatia kuadimika kwa mafuta ya dizeli na petroli kwa muda wa siku 3 sasa.
Hilo naliona gari langu, lakini mafuta hali natoka saa 2 niko hapa mpaka saa 5:30 tena.
Hapa tokea asubuhi nipo hapa.
Vituo vyote vya kuuza mafuta mjini Unguja hali ni kama hii, na vingine vimefungwa kabisa na kusababisha adha kubwa sio tu kwa watumiaji wa bidhaa hii bali hata wananchi wa kawaida.
Wengine tunafanya biashara ya kuuza samaki ndani ya vyombo vyetu, vingine tunaendea kondeni kwa kwenda kulima.
Tumekwama hapa, mafuta hayajulikani yatakuja wakati gani, saa ngapi.
Sio mafundi ni kukosa kufanya kazi, kwa sababu kazi itakuwa haziji, kwa sababu gari hazitembei.
Watumiaji wa usafiri wa umma yani daladala nao hawakuachwa salama.
Tunasumbuka sisi ambao tunakaa shamba kuja mjini kwa shughuli zetu za kazi, lakini tukitaka kurudi nyumbani gari zitakuwa shida, usumbufu.
Wakati baadhi ya watu wakililia muda wao unapotea katika vituo vya mafuta, baadhi ya vijana wametumia tatizo lililopo kununua mafuta mengi na kisha kuuza kwa rejareja.
Hapa lita moja kama hii tunauza 4,000 kwa sasa hivi. Sheli lita anauza 2,000.
Katika kutafuta mwafaka wa jambo hili, nimekutana na msemaji wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar, ZURA, Huzaima Bakari Khair, ambaye anaeleza chanzo cha tatizo hili.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar imeanzisha mfumo mpya wa uletaji au wa uagizaji wa mafuta wa pamoja. Mfumo huu ulitakiwa uanze mwezi Septemba, mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka 2017. Lakini kutokana na sababu zisizoepukika, meli zimechelewa kuingia. Hii ndio imesababisha mafuta ya diesel hasa kupungua katika vituo vya mafuta. Lakini kwa sasa tayari meli zimeshashusha mafuta na tumepokea tani 440 za diesel na mafuta ya petroli tumepokea tani 1,200.
Pia amewatahadharisha madereva wa vyombo vya moto mjini Unguja kutonunua mafuta yanayouzwa katika madumu. Kwa mujibu wa ZURA, hadi ifikapo mwishoni mwa wiki hii hali ya upatikanaji wa mafuta mjini Unguja itarejea katika hali yake ya kawaida. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Gabriel, Waswahili wanasema kufa kufaana. Naona sasa vijana wameitumia hii kama fursa. Lita moja 2,000, wao wanauza 4,000. Lakini sasa sijui usalama wa namna hii ya